Ngapi? Eh? 100 sawa, basi nitamnunulia hapa hapa leo au? Si ndio eh? Nikununulia sasa hivi. Nani anapokea hela? Halima uko vizuri. Kwa sababu mimi ni mwenye duka na namnunulia hii kwa milioni hapa hiyo. Asante sana. Unataka kuihakiki vipi ujue hela hiyo? Ukifungwa hivi kishika ni milioni hiyo. Asante sana, nampenda sana mpenzi wangu. Mashemeji piga tena kelele wewe.
Bana. Na ana bwana mwanamuziki. Na amefanya shopping ya milioni 2,500,000. Laki 5. Inabidi ifike time Lulu tuelewe sasa ma MC. Anachomoa beti. Uncle T, karibu sana. Najua kesho utazungumza kwa kile ambacho unaenda kukitazama ndani. Haya. Karibuni sana. Namuomba sasa mwanamuziki ambaye ana ndoa ya sita leo hii wa Singeli, Dulla Makabila, lakini yuko single sasa. Ha? Zitakuwa. Okay. Bwana, sasa kwa nafasi pekee ya upendeleo, hawa watu wamefanya kazi kwa pamoja. Dulla Makabila, tupe experience ya kufanya kazi na Lulu Diva kwa sababu leo ni siku yake nzuri sana.
Kwanza Lulu namjua kama tebo ya 10. Katika mastaa ambao nawajua kama tebo ya 10 ni huyu Lulu. Na msione hapa Halima alikuwa analia. Hamna kitu kigumu kama kuishi na Lulu Diva. Ukiweza kuishi na Lulu unaisha sana kenge. Kwa hiyo Halima alikuwa analia kwa sababu anajua changamoto anazopitia. Nimepokea mwaliko na kwa bahati mbaya walionialika wote ni Waswahili, yani kuanzia Lulu na mume wake Fundi TANESCO wote ni Waswahili. Kwa hiyo kuna muda nikataka kujifanya kama nilete uzuru, lakini nilikutana na message nne zimeongozana za babu harusi. Nikaona hapa kukikunja ni vichambo, inabidi nije. Kwa hiyo niko hapa, nimekuja kumsapoti. Huyu ni ndugu yangu kabisa huyu. Yaani katika wanangu ambao nikipitiaga stress huwaga nawapigia, wananishauri. Kama kuna siku nilimpigia nishauri nikakutana naye katoka kuachwa. Kwa hiyo ikabidi tulie kwa pamoja, baadaye ndo tukaanza kuuliza. Kwa hiyo mwanangu, hongera sana. Hii hatua kubwa sana. Nimefurahi kuwa sehemu ya familia yako. Nashukuru sana. Matajiri tuongee sana Lulu. Nimemaliza nafikiri.
Kwa heshima ya mfalme Dulla, Dulla wewe ni mfalme wetu, una hela. Hapa dukani kwetu kuna t-shirt za kiume. Naomba utuahidi unachukua t-shirt ngapi usiku huu kwa sababu wewe ndio mfalme. Umeona mimi kijana wako nimetoa milioni. Wewe sasa mfalme.
Kumbe kuahidi tu. Utoamini ahadi. Sikiliza kwanza, unajua tukiachana na hizi kamera huwa unapata t-shirt za milioni. Subiri basi nikwambie, ngoja, ngoja. Mimi nitachukua nguo za milioni na laki 5. Bana, shika mic yako. Kamera tena.
Okay. Kabla D Voice hajaondoka, tafadhali, tafadhali waandishi naomba mnipishe. Naomba mnipishe. Naomba mnipishe waandishi basi, hamtaki content. Naomba mnipishe kabla D Voice hajaondoka. DJ tafadhali, DJ Romy Jones. Bwana, leo ni siku nzuri sana ya yule ambaye unampenda. Neno lolote ambalo ungetamani kushare naye usiku huu.
Kwa heshima sana na taadhima, sababu nimechelewa kidogo kuja, ujue mimi nikiungana na Justin na timu nzima ya Lamata Deco tulikuwa tunasimamia mpaka mmekaa mmekula. Kwa hiyo mimi ilikuwa jukumu langu kuhakikisha nyinyi mnawahi mje kuona tulivyoviandaa. Asanteni sana kwanza kwa kuja kwenu. Kwanza ningependa nimpe pongezi kwa sababu sio jambo lepesi kwa msichana kama Lulu kupambana. Alichokifanya ni kikubwa sana kwa nafasi yake. Inawezekana ikawa ni kidogo kwa nafasi ya mtu mwingine, ila kwa nafasi yake ni kikubwa sana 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 sana. Congratulations kwanza kwake, Mungu amjalie alichokipanga kiende sawa. Kikubwa ambacho natamani ajue na namwambia kila siku, nampenda sana mpenzi wangu. Mungu amjalie ajifungue salama. Mungu ajalie tulivyopanga ndoa yetu iwe. Nashukuru pia mashemeji mko sawa. Mashemeji hamjapoa. Piga kelele kwa mashemeji wewe. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Kuna lingine?
Hauna lolote?
Sijajua kama kuna lolote. Kuna lolote?
Mr. LG.
Kuna vitu mimi nataka nikwambie, lakini naogopa utaniona kana wivu hivi. Oh, sweetie, nikunong'oneza upembe na sisikie sweetie, maana naogopa wataniona kana wivu hivi. Sasa sijui ndo ujinga, sijui ndo ufala, au sijui mazoea, ila napata tabu kiwa mbali, maana nashindwa kula kulala, mnyonge na nyong'onyea, mwanzo napata tabu kiwa mbali na mimi. Samahani kwako michizi poyoyo.
B Voice.
Nawaza mbali sana. My feelings, my feelings, my feelings.
Kwa wale wa Mbeya, jukumu hili hapa.
Wanaomisi utamu bana. Eti baby kweli, sasa ndo hivyo, kwa nini twagombana na au ndo
Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Yes, naomba apewe kisu mtoto kwa niaba ya mtu aliyokuwa karibu yake aweze kumsaidia tuweze kukata keki. Ikiwa keki hii imeandikwaje? Lulu, keki imeandikwaje?
Night Fashion Grand Opening.
Ukiwa unamaanisha?
Jamani, si ni ufunguzi wa Night Fashion.
Sawa. Leo ikiwa ni siku bora kwake kwa uzinduzi mkubwa wa Night Fashion, duka lake Lulu Diva akiwa amepresenti mama yake mzazi, right? Okay, kata keki sasa. Right. Tuna vipodozi, perfumes, manukato, nini. Haya bana, sasa Romy Jones sasa.